Sio kweli, kwa sababu Dayoo kafanya show sana akiwa na mimi. Hajawahi fanya show.
Really?
Yaani mpaka sasa hivi tunavyozungumza, sidhani kama kafanya show kama kipindi cha huu mwaka, kuanzia kwenye huu mwaka original mpaka na remix mpaka kwenye nyimbo ya Ibraah.
Mhm. Mm.
Sidhani kama kuna show kafanya zaidi ya hapo mwaka huu. So sasa tulikuja kuona mimi na yeye tumeshindana kwenye masuala ya brand.
Mm. Wewe ulikuwa una brand ya hataki brand.
Yani yeye anakuwa yuko tofauti. Sasa sijajua yeye alikuwa hataki, alikuwa anaona mimi namkuza sana, labda yeye level yake ni ya chini sana, mimi nimeonyesha level ya juu sana.
Mhm. Mhm.
Na nadhani tabia ya kusafiri peke yake wasanii wenzake wanajua, kwa sababu wanakutana naye kwenye show.
Akiwa peke yake bila management.
Wananipigia mpaka mimi simu, meneja uko wapi? Inanibidi sometime napanda mimi basi namfuata kutengeneza brand.
Kumfuata. Really?
Umeona? So kuna vitu vingine kavizungumza mimi mwenyewe naona da hayuko sawa.
Na hiyo
Msanii anaweza kana na depression labda, elimu yao ya biashara, kwa sababu kuna vitu vingi wasanii wanapoteza, wengine wanauza katalogi zote.
Mhm. Nimesikia hiyo habari kwamba kuna watu kibao wanauza catalog.
Wanauza katalogi zote. Sasa ukishauza zote, yani baadaye inakuwa nini?
Unabaki na nini? Mm.
Kwa kuna elimu inatakiwa sana. Na meneja sio meneja tu ukae nyuma. Vitu kama hivyo unatakiwa uvisimamie.
Mm.
Na pia hicho pia ni tatizo lingine ambalo mimi pia lilinifanya pia ni left kwake pia.
Aliuza catalog.
Katalogi zote.
I hope wewe unanitazama muda huu umekutana na interview ya Dayoo akiwa anakiri wazi kwamba meneja wake ambaye alikuwa anafanya naye kazi kipindi hicho ndo chanzo cha kumfelisha baada ya meneja kuwa ana triple pesa ya malipo ya show. Sasa nikasema okay, ngoja nifuatilie meneja huyu ambaye atakuwa anazungumziwa ni nani. Lakini katika simu 3 2 4 ambazo nimepiga nikaambiwa meneja wake wa mwisho huyo ni meneja Mnene, mtafute, yeye ndo atakuwa na details. So nikampigia simu Mnene akaniambia yuko nje ya mji na nini, lakini asharudi. Nikasema okay, tunaipiga hiyo to clear the air. Bana, niko na manager Mnene. I'm your girl Sarafina Jerry. Of course niko hapa na Juma Koba KB Pixel behind the camera na manager Mnene niko naye hapa. You good my brother?
Da, niko poa sana.
Uko poa sana. You look fine yourself.
Sana sana sana.
So mbaya.
Niko sehemu safi.
Oh yeah. Naona sasa hivi mishe nyingi, unavuka maji, unakuja da nini, safi.
Kweli kabisa namshukuru Mungu kwa kila hatua.
Kuna project huko?
Hamna, ni mambo tu ya biashara, ukiachana na mziki na biashara zangu tu zingine ambazo nazifanya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ukiachana na huu mambo ya mziki na umeneja nini hivyo, na biashara zangu tunafanya.
Mhm. Okay. Leo ndaenda straight sana ili nisikuchoshe mambo ya biashara, najua ishakuchosha ulikotoka.
Kweli.
Meneja Mnene, kwa mtu ambaye hakufahamu, tunaweza tukampatia CV yako?
Sawa, haina shida. Mimi nimeanza kazi, nadhani aliyegundua kipaji changu kwanza ni Darasa.
Mhm. Okay. Big shout out to Darasa CMG.
Brother mkubwa aliniona mtaani kabisa, akanipa makazi, nikaanza kuyafanya, akaniamini, akanipa sasa kazi ya kuwa meneja kama lebo ya CMG ile.
Mhm. Mhm.
Baada ya pale nifafanya ndo baadaye sasa Dayoo akaniona, akaniambia tufanye kazi kwa ajili ya kusaidia, na kipindi hicho alikuwa bado kabisa na nyimbo ile ya weekend tunataka tuitoe, yani mimi na yeye, yani ni mwanzo kabisa kabla hajafanikiwa kokote.
Mwanzoni.
So tulianzia hapo mimi na Dayoo nikiwa nimetokea kwa Darasa ambaye nilikuwa nafanya naye kazi pale.
Mhm. Okay. So experience yako ya kwanza kabisa kummanage msanii kama manager official ni Dayoo.
Wapo wengine wadogo ambao bado hawajafika mbali.
Mhm. Lakini ambaye mmefanikiwa naye ni Dayoo.
Ni Dayoo ambaye ndo nimefanikia naye na huyo ambaye niko naye sasa hivi.
Okay. Ambaye ni Loni Boy.
Ambaye ni Loni Bwai.
Na Loni aliona kazi zako kwa Dayoo ndo akahitaji mfanyakazi.
Na Loni pia nina story naye kwa sababu kipindi ambacho nafanya kazi kwa mkubwa
Hello. Mhm. Ambaye Darasa. Ukisema mkubwa wengine hawamtambui.
Darasa.
Mhm.
So nilishai kukutana na Loni pia Iringa, tukazungumza Kipindi kile ndo alikuwa DA Blaza D Fighter anataka kufanya naye kazi.
Mhm. Alikuwa kwao kule.
So hivyo tulizungumza mengi, tukawa tunaishia. Alivyokuja mjini pia tukawa tunapiga tu story, tukawa tuko hivyo.
Mhm.
Tukawa tu washikaji tunawasiliana nini hivyo, na anamtumia linki za msanii ambaye nilikuwa nafanya naye Dayoo, na anashare, anatoa idea zake.
Mhm. Msanii Dayoo.
Kwa hiyo ilikuwa tu poa.
Okay.
Baada ya kumaliza sasa kufanya kazi na Dayoo, mkataba nilivyokuwa nimeuterminate, ndio nikaamua sasa kufanya rasmi.
Mm. Kumbe haukuwa mkataba umeisha, uli terminate?
Mimi niliterminate mkataba baada ya kuona mimi nina lengo fulani kwa msanii na natamani msanii afike sehemu fulani, afu naona malengo yangu na ya kwake kama yanatofautiana kwenye ndoto.
Yanatofautiana.
Pia kila mtu ana ndoto yake, anatamani sehemu gani afike.
Mhm.
Kwa hiyo niliona kama yeye ana ndoto yake anaitamani na mimi nina ndoto yangu.
Mhm.
Kwa Kwa hiyo nikaona ngoja nimwachie, kila mtu afuate ndoto yake.
Tuachane. Okay. Okay. Na kwa record, wewe na Dayoo mlifanya kazi kwa muda gani? Kuanzia mwaka gani mpaka mwaka gani?
I think nimeanza kufanya naye kazi kwenye nyimbo ya Weekend. Nikaja kwenye ile nyimbo nani Sishindwi. Alafu ndo tukaja tukatoa nyimbo ya huu mwaka.
Okay.
Ndo tukaja tukafuata project. Project ya mwisho kabisa ambayo nimeachana naye ni kwenye Jay Melody pale.
Okay, alioshirikiana na je.
Usiku na Jay Melody pale ndo tukaterminate mkataba, tulikuwa tena siku ambayo tunaenda kushoot video.
Okay.
Yeah.
Natamani kujua sana shida iliyokuwa kubwa mpaka wewe ukaamua kuterminate mkataba, kwa sababu hizi stori za kuterminate mkataba zinakuwaga na story mbaya behind, kwa sababu watu mlikubaliana vizuri mkasaini mkataba mpaka unaamua kuterminate, sio kwamba umeisha hujaamua kuongeza, umeterminate. Story behind ilikuwa ni nini?
Kwanza ukitaka kuterminate lazima uwe mna makubaliano mazuri baina ya mhusika na wewe, kwa sababu ukiterminate kuna kuwa kuna madhara katikati ya kuterminate. Lakini nilifanya naye kikao, tukazungumza vizuri, nikamwambia sasa kwa sasa mimi naona niishie hapa, wewe uendelee na mimi niendelee na vitu vingine.
Kivyangu.
So tukamaliza vizuri kabisa, yani kiushikaji, na mpaka leo ni mwanangu.
Na mkataba ulikuwa unazungumza kufanya kazi kwa muda gani?
Ya mkataba ulikuwepo miaka 3.
3. Na hiyo ilikuwa ni muda gani?
Na ilikuwepo baki kama 6 months hivi.
Really? Kwani ulishindwa kumaliza tu?
Nimalizane naye. Ndio hayo sasa unakuta yeye ana future zake na mimi nina future zangu.
Yalizidi? Maji yalizidi unga.
Maji yalizidi unga.
Okay, let's go straight Mnene. Dayoo juzi amefanya interview Clouds FM, na nimeona hata wewe umepost na ukaandika caption fulani ambayo inahitaji uwe na mahesabu makali sana kuielewa. Dayoo anasema wewe ni chanzo cha yeye kutofikia mafanikio yale ambayo pengine watu wanatazamia kama angekuwa nayo. Na hiyo ni kutokana na wewe kutriple malipo ya show. Yani kwamba kama show yake ni 50,000, wewe unaweka mara tatu ya 50,000. Si ndivyo? Hii story ndo ilikuwepo before wakati unafanya naye kazi? Kwamba mpaka mkafikia huko kwamba mmeshindwa kuelewana hapo, kwamba wewe unaongeza malipo, msanii anajua show za hamna, kumbe hao watu wakikupigia simu wewe unaongeza kiasi na unakaza kabisa.
Kwanza niweke leo wazi, afu pia nizungumzie wasanii wengi. Tuseme wasanii wengi wanaoenda kufanikiwa wanakuwaga wanatafuta sababu. Kama kuna sehemu alikuwa ana stuck, anatafuta sababu ya kuonyesha kwamba nilistaki kwa ajili ya kitu hichi. Lakini kwenye swala la yeye kustaki na mimi haviingiliani, kwa sababu ukiangalia mimi nimemwacha nikiwa kwenye project ya Jay Melody, alikuwa anafanya vizuri, na nyimbo imefanya vizuri, almost si miezi 3 mizima siko naye, nyimbo inafanya vizuri.
Sahi.
So ni sehemu ambapo nimemwacha salama kwanza. Na mimi nikaenda nikafanya kazi na mtu mwingine, na matumaini nayaona kwangu mimi pia mazuri. So alivyosema kwamba nilikuwa ni chanzo, inanishangaza. Alafu pili, anapozungumzia hivyo kwamba mapato nilikuwa naongeza, mimi msanii nimeanza naye nani mbali kidogo. Nimeanza naye tukiwa kwenye nyimbo ya Weekend. Toka kwenye Weekend mpaka tunapata nyimbo kama huu mwaka ambayo imefanya vizuri, kila mtu anaijua, mpaka tunafanya remix, tunafanya nyimbo na Ibraah. Kwa maana msanii anapanda
Remix na Rayvanny ile?
na Rayvanny. Kwa hiyo msanii anapanda viwango ambavyo anatakiwa pia hata kwenye mambo ya price ipande kulingana na ukuaji wake. So tulivyokuwa tunafanya kwenye weekend haiwezi ikawa tofauti na sasa hivi kwenye huu mwaka. Kwa hiyo ikawa sawa kwenye masuala ya makubaliano kila kitu, kwa sababu pia hata kusafiri anatakiwa asafiri pia na timu ya watu watatu.
Haiwezi ikawa sawa na huu mwaka. Ya malipo.
Umeona?
Ambaye manager ukiwepo.
Ambaye manager, photographer na yeye. So sasa tulikuja kuona mimi na yeye tumeshindana kwenye masuala ya brand.
Wewe ulikuwa una brand, yeye hataki brand.
Yeah. Yeye anakuwa yuko tofauti. Sasa sijajua yeye alikuwa hataki, alikuwa anaona mimi namkuza sana, labda yeye level yake ni ya chini sana, mimi nimeonyesha level ya juu sana kulingana nishafanya kazi na mkubwa, unajua mkubwa kanipa vitu vingi
Ushaielewa tasnia kabla hujampata msanii wa kwenda naye.
tasnia kwanza. Kwa hiyo nikawa nampa vitu labda anahisi labda ni vikubwa. Umeona? So sijajua yeye kwa fikra yake, lakini kiuhalisia mimi nilikuwa nafanya show milioni 2 tu. Sasa sijajua milioni 2 Ni hela ni nyingi sana kwa msanii kama yeye.
Wait. Dayoo anavyosema ni kwamba mlikubaliana kabisa kwamba yeye kiasi ambacho atakuwa anatoza kwenye show ni kiasi fulani, hakutaja kiasi. Na wewe mkakubaliana kabisa kwamba wewe chako hiki hapa na timu kingine hiki hapa, hii itabaki hivi. Yaani mlikubaliana vizuri. Lakini ikawa promoters wakikupigia simu Mnene, Mnene kwenye kile kiasi mlichokubaliana unaongeza mara tatu yake. Which is hakawa hapati show, ndo anasema kipindi chako hakukuwa na shows, na promoters wakimpigia simu wanasema wewe hutaki kiasi fulani sasa hivi, yani kwamba ndo umekuwa hivyo. Sasa mbona hicho ndo kiasi changu, inakuwaje?
Kwanza sio kweli kwa sababu Dayoo kafanya show sana akiwa na mimi. Hajawahi fanya show.
Really?
Yaani mpaka sasa hivi tunavyozungumza, sidhani kama kafanya show kama kipindi cha umwaka, kuanzia kwenye umwaka original mpaka na remix mpaka kwenye nyimbo ya Ibraah. Sidhani kama kuna show kafanya zaidi ya hapo mwaka huu. Sidhani, na nadhani Watanzania wanajua hilo kwa sababu anaperform na wao wanaelewa na wanajua. So ni kitu ambacho si sawa.
Okay.
Ni sababu tukaamua kuzitafuta, hana sababu nyingine. Ndio maana nasema sometimes inawezekana wasanii wetu wanapitia changamoto ambazo haziko, labda hawataki kuzielezea. Kuna changamoto ambazo anazo. Mwisho wa siku anaweza akatengeneza depression. So au labda ana depression anashindwa kuwa tu wazi.
Au wana depression tayari.
Kwa hiyo Watanzania tumuombee tu, mimi ninachoweza nikasema. Lakini show kwenye masuala ya makubaliano, mwanzoni nimeanza naye kwenye weekend tulikuwa tunafanya 500,000. Tulivyozidi kupanda kwa sababu pia kuna production ya audio, video. Ni vitu vya gharama, expensive. Video tunashoot milioni 8. Sasa tukisema tu tunachukua labda tuseme yes kasema mara tatu. Labda niseme labda niwe nafanya naye show 500,000. Tutashoot lini video ya milioni 8? Tutafanya production lini? Tutamix wapi mziki mzuri? Na unawajua watu wanao mix ni expensive.
Sasa hivi muziki ni biashara kubwa sana.
So ni vitu ambavyo mimi naviona kwangu havi make sense kwake yeye kuvizungumza. Kwanza nimesikitika kwa sababu nimeona msanii hana ile ya kujifikiria kwenye ukubwa, bado anajifikiria kwenye hali ya kawaida. Inanifanya mimi mwenyewe naanza kuona da, kumbe nilikuwa basi sahihi kuterminate zaidi, kwa sababu niliona dalili ambazo sio nzuri. Kwa sababu sometimes unaweza ukawa unaongea na promoter labda milioni 2 kamili, yeye anaweza kapigwa simu na promoter, bana sina hiyo hela na milioni na tiketi moja ya ndege, msanii anaondoka.
Peke yake.
Unaweza kujikuta tu kesho yake mara nyingi, si chini ya mara 4.
Imewahi kutokea hiyo? Really?
Yaani ni zaidi mpaka
Na ndo hizo zilikuwa zinakufanya uwaze kuterminate?
nianze kuwaza mambo mengine kwamba mimi nina future kubwa kwake, natamani afike sehemu fulani, lakini unaona yeye hana ile.
Au ndo kiasi chake alichokuwa anasema ni hicho mlichokubaliana?
Hapana, makubaliano ya timu nilikuwa ni milioni 2.
Na yeye akakubali.
Na akakubali. Na pia yani tukifanya show tulikuwa tuna yani tuna vitu vyetu kabisa ambavyo tumeviandaa kwamba lazima tuondoke watu watatu, photographer yeye na mimi.
Na mshafanya shows ngapi kwa kukubali?
Nyingi sana tushafanya Kilimanjaro, tumeenda Kilimanjaro ile show kubwa kabisa ile. Na tukafanya vizuri, tumefanya show nyingi sana Mbeya, wapi, sehemu nyingi sana. Na nadhani hii tabia ya kusafiri peke yake wasanii wenzake wanajua, kwa sababu wanakutana naye kwenye show.
Akiwa peke yake bila management.
Wananipigia mpaka mimi simu, meneja uko wapi? Inanibidi sometime napanda mimi basi.
Kumfuata.
Namfuata kutengeneza brand.
Really?
Umeona? So kuna vitu vingine kavizungumza mimi mwenyewe naona da, hayuko sawa.
Na hiyo
Msanii anaweza kana na depression labda. Tumuombee tu wa Tanzania, hayuko sawa.
wait, Mnene. Dayoo alikuwa anaondoka anaenda peke yake kwenye show peke yake, hana photographer, hana manager, yeye peke yake tu.
Ni mara nyingi sana. Mara nyingi sana.
Na hiyo imetokea muda gani?
Mpaka sasa yani muda mrefu, yani ni zaidi hata ya mara 4.
Katika kipindi hicho cha miaka miwili na
Ana hit hapo. So unakaa unajiuliza tunatengeneza nini sasa? Maana mimi pia nikiwa kama manager na future yangu kubwa ambayo na plan kufikisha kwa watu, naona kabisa na disappoint kwa sababu mimi nina vitu naviandaa ambavyo kikawaida ni vitu vya kawaida. 2 million si kitu cha kawaida sana. So hivyo ni kitu ambacho naweza nikasema.
Okay. Kwa jinsi ulivyoniambia mara ya kwanza kwamba mpaka mnakubali kwamba okay, tuterminate mkataba, mlikubaliana vizuri na mkawa na maongezi mazuri.
Yeah.
Baada ya kuona ile interview, nikaona ukaenda kuandika moja kwa moja kwamba binadamu hivi na hivi, ukitaka kwenda mbali nenda na wenzako, ila ukitaka Kwenda, I mean, ukitaka kwenda haraka ya nenda peke yako, ila ukitaka kwenda mbali nenda na wenzako, right? Nimeona umeandika vitu vingi sana. Ulijaribu kumtafuta ndugu yako?
Hapana, kwa sababu mimi na yeye tuliachana vizuri. Na tulikuwa tuna ushikaji mzuri kwamba mpaka hata kama katikati hapa tunapigiana simu, kuna sehemu, oh, niko kwa Liza naenda. Niko studio wapi naenda, tunapiga story, ananisikilizisha ngoma zake. Ni mtu ambaye tuko na love tu, yaani mimi nilikaa kimya mwaka mzima mimi sijaongea.
So mmeachana mwaka sasa.
Mwaka na miezi. Sasa mimi nimeanza kufanya naye kazi loan sasa hivi nina mwaka na miezi miwili.
Kuna zile anaweza asiongee kwenye media, lakini kwa washikaji kama hivyo Liza unasema studio, labda presenters ambao ni washikaji zenu, unasikia bana mwanao anasema hivi, mwanao anasema hivi. Kulikuwa na maneno ya hivyo?
Amna, romance ilikuwa kwa watu ambao tunaishi ndani kabisa. Vijana, kuna baadhi ya timu kavunja. Kulikuwa kuna timu ambayo mimi nilitengeneza, ilikuwa timu nzuri sana, kuanzia kwenye madensa mpaka watu wa karibu, kuanzia photographer nini. Watu ambao walikopo nyuma sasa hivi hawapo, wote na watu wapya. Na sio kusema ni management, ni watu tu ambao wako karibu, familia ehe.
Familia wanaitaga.
Familia yake ya zamani yote ilivunjika kwa sababu ana vitu ambavyo mtu unamkatisha tamaa mapema. Ehe, kwa hivyo ni vitu ambavyo mimi naweza nikazungumza, lakini kusema mimi ndo sababu ya kumrudisha yeye nyuma, hapana, sio sababu. Mimi nimemwacha wakati mzuri kabisa, wakati yeye yuko sawa kabisa, na mimi naenda kufanya vitu vyangu vingine.
Umekuwa disappointed sana baada ya kusikia ile interviews, I mean interview, au kwa kuwa ulishajua mpaka ukaterminate mkataba, hujaona kama ni mambo mapya?
Mimi mwenyewe nimestajabishwa sana kuona ile interview kwa sababu sidhani kama angeweza kuwa, kama yuko sawa, sidhani kama angeiongea. Na watu wa mziki smart wapo ambao wameiangalia. Nadhani yeye mwenyewe atakuwa kashapigiwa simu kwamba alikosea sana. Nadhani hicho kitu, kwa sababu kwa mtu ambaye smart huwezi kuzungumza meneja anayekubrand wewe unasema anaongeza gharama. Hapa kama promoter anakuuliza, "Hey, da, eti kweli wewe ndio gharama unayofanya ndio hiyo kweli?"
No, yani alichokisema yeye nilichokielewa mimi ni kwamba sio kwamba wewe ulikuwa una brand ni kitu kibaya, hapana, lakini wewe ulikuwa unachukua kwa faida yako binafsi.
Kwamba hapana. Sasa mimi kwa Dayoo nimefanya kazi kwa love muda mwingi kuliko malipo. Dayoo kaanza kufanikiwa mimi juzi kati tu, mimi naanza naye nyuma huko way back.
Sio mara ya kwanza mlianza mlipani, ni love tu ile familia.
Hamna chochote yani, ni love. Malipo tumeanza kulipana kwenye remix ya Rayvanny.
Na hapo mna kama mwaka na
Napo na mwaka na hapo napo mimi nikawa napata 10%. Sasa mimi sio mwekezaji kwake. Kwa hiyo nilikuwa nakula 10%. Lakini hivyo yani sidhani kama mimi nina ile chuki ya kusema kwamba eti hapana haiko hivyo, au labda mimi kama nina kitu ambacho labda naweza nikafanya, kwa sababu mimi pia mimi nafanya biashara zangu muda toka ya kuanza kufanya naye kazi. Mimi na biashara zangu ambazo zinaendesha maisha yangu.
Kwa hiyo sio kwamba pesa unaitazama sana.
Kwa hiyo sio kusema pesa naitazama, hapana. Mimi nafanya kama talent yangu yani. Na mimi mwenyewe najiekezea katika sanaa.
Kwamba I can manage, so let me do this.
Hivyo. Lakini nikipata maneno kama haya nakuwa nasikitika tu, lakini nasema namwachia Mungu. Na ndio maana nimekaa tu kimya muda fulani. Maana umeona hapa katikati kidogo nilikuwa nimekaa tu kimya.
Okay. Ukimsikiliza Dayoo na yeye anaongea kwa confidence, ni kama ndio maana tukasema tukutafute wewe tusikie na upande wa pili. Labda ishatokea kwenye timu hata kawaida tu ile, kuna maneno labda akaongea ambayo ukimuona ni kama anaongea serious, lakini pengine ndo kama hivyo naosema.
Tena masiara. Hapana. Yaani tabia yake yeye ilivyo, akizungumza paka kitu kwenye media ujue alikusudia kukizungumza, au labda kina mdiscratch labda. Kwa hiyo naamini alichozungumza inawezekana labda, maana nasema atakuwa labda hayuko sawa.
Alicho feel.
Kwa sababu naweza nikasema labda anaweza kawa hayuko sawa kwa sababu mimi mwenyewe mpaka nikasema bwana kafikiria watu wake wa karibu walimwambia hivi, basi hata angeomba ile interview ishushwe.
Sasa ishaenda she.
Ishaenda sasa ndio hivyo. Lakini ndio hivyo.
Itashushwaje? Watu wanayo kwenye simu huko.
Ndio hivyo sasa nikasema sio mbaya. Yeye mwenyewe sasa.
Najua una namba yake, lakini kama ukuona ni busara mara ya kwanza kumcheki ukaenda kupost, najua na wewe una kitu chako moyoni, lakini ushakitoa. Neno lako lolote ambalo unatamani kumwambia ndugu yako, tani mdogo wako, naweza nikasema hivyo.
Yeah. Mimi kitu ambacho naweza nikamshauri apambane. Afu kwenye matatizo anatakiwa ayaface yeye kama yeye.
Asimshirikishe mtu kwa sababu anaweza akamshirikisha yule mtu pia ikawa haina maana yoyote ya kumshirikisha. So namuombea na mimi mwenyewe pia nina love na yeye, na ndio maana nimeachana naye na pia tunawasiliana. Mimi mpaka project zake zote anazitoa mimi nimezisikiliza. Tunashauriana, vipi mnene hiyo unaionaje? Pia kali mkubwa, hii fresh, mambo safi. Hivyo yani love tunaheshimiana kama as a brothers as na mdogo wake hivyo. Tunaheshimiana vizuri kabisa, lakini kwenye hili nimeshangaa mimi mwenyewe, na maana nikasema inawezekana hayuko sawa.
That's nice, man.
Sasa kwenye kipindi kama hiki cha matatizo pia huwezi ukaanza kumpigia. Utaonekana bado hayuko sawa, unamwacha kwanza upepo upite ukiwa kama mkubwa.
Bado ana hasira. Umeongea vizuri.
Baadaye mnakaa naye chini sasa mnamuelekeza kwamba bwana hii haikuwa sawa, labda hukutakiwa kufanya hivi.
It's nice.
Hivyo tu ni vitu vya msingi.
Umeiongea vizuri sana, sikutarajia. Dayoo umefanya naye kazi na unasema mpaka mmemaliza kufanya kazi kwa mkataba, bado mlikuwa mnawasiliana. Pengine kulikuwa na mazungumzo labda tukiachieve kitu fulani tunaweza kurudi kufanya kazi tena.
Hapana, kwa sababu mimi nilivyoona vile sikukaa sana, nilimuelezea uhalisia kwamba mimi sipendi kitu hichi na hichi. Na hiki ni kitu ambacho wewe ndio vitu chako, yani ndio kitu chako, yani hakiwezi ndio hichi.
Yaani ukisema Dayoo hiki ndo identity yako.
Kwa hiyo siwezi kukitoa kwa sababu mpaka napambana nacho miaka miwili nakipambania kiwe kitoke kiwe sawa.
Sawa.
Lakini mpaka hapa tumefika miaka yote hii miwili, nimeona bado hakiwezi kutoka hichi kitu. Kwa hiyo hichi ni kitu chako. Mimi mpaka manager nilikuwa namwambia kuna manager huyu mcheki, fanya naye kazi.
Kweli.
Nilikuwa namuungania.
Kipindi ambacho wewe umeacha kufanya naye kazi.
Mimi nimetoka. Nilikuwa nampa hadi baadhi ya watu ambao naona kwamba huyu akifanya na huyu ataweza kafanya kitu.
That's love, man.
Anaambia hapana, bado niko nafikiria zaidi. Kaambia sawa, lakini naelewa point yake iko wapi, bado ana kile kitu chake.
Labda anataka ajirekebishe akiwa na mtu awe tayari.
Sidhani sana. Alafu kingine sasa ambacho nilikuwa nasahau, katika vitu ambavyo mimi kwake nimevirekebisha, inawezekana hata hii interview akashangaa hivi vitu ninavyoviongea. Nimekirekebisha kwake yeye bila yeye kujua swala la mapromota. Dayoo alikuwa anagombana sana na mapromota.
Kwa nini?
Sijui kwa sababu hapa tumeanza kazi katikati hapa tuligombana kidogo kama miezi miwili, akawa amefanya mwenyewe, akawa ameweka namba yake direct.
Kwenye biography.
Alivyoweka direct, akawa kuna baadhi ya show anafanya au anaweza akaenda akafanya afu asiaba, labda anaweza akaambia bwana unatakiwa ufanye hichi na hichi na hichi, afu yeye afanye. Au la anaweza akapokea show hela afu asiende, yule mtu kashafanya matangazo afu akamrudishia hela. Sasa inakuwa inamdisappoint yule mtu, umemrudishia sawa hela, lakini mimi umenipa nini?
Tunaonekana waongo.
Kwa hiyo zile lawama zote mimi nimeziclear na bado tumeachana, mimi bado nikawa namtafutia show. Inawezekana yeye mwenyewe hajui. Kuna mapromota wananitafutaga mimi, wana shida na yeye. Nampa namba yake kwamba love tu ninayo. Nampa namba yake, naambia ongea naye, fanya naye show, kazi na ningeweza kuharibu kama mimi ingekuwa ndo tabia yangu au labda ndo vitu vyangu.
Ungeweza kusema dogo anazingua, dogo ni.
Ningeweza kuzungumza vibaya. Lakini hamna, ninafanya for love kwa sababu ni mtu ambaye tayari ukishafanya kazi na mtu maana ulishaamua, ulikuwa tayari kwenye party yake na ule upendo unakuwa upo ujue.
Yeah.
Yaani hata mimi sasa hivi ninapofanya na kazi na Loni, na upendo wa dhati kabisa kufanya naye kazi. Kwa sababu ukishafanya kazi lazima ufanye kazi na mtu kwa upendo na biashara, misingi ya biashara hiyo imefuata mikondo yake.
Oh yeah. Umeiongea vizuri sana. Lakini hii situation yote ulivyoanza kufanya kazi na msanii wako, mkamaliza, ukaacha ukaenda kwa msanii mwingine, sasa hivi unasikia hivi. Situation nzima inakufundisha nini Mnene?
Inanifundisha kwamba inabidi sana tu wasanii wengi, inabidi sana tutoe darasa sisi mameneja, au pia baraza letu pia litafute kama muda la kuwa linatenga wasaa kuwafundisha wasanii.
Basata, eh?
Baraza letu la BASATA lijaribu kuwafundisha sana wasanii kwa sababu wasanii bado elimu ya biashara hawana. Alafu pia hawajui mtu sahihi wa kuwa naye. Kwa hiyo sometime anaweza kama msanii amepata mtu sahihi kabisa wa kufanya naye kazi ambaye alikuwa anamuomba Mungu miaka yote labda. Lakini vitu vidogo vikaja vikashindwa kumfanya yeye kuamini au kutokujua naye kwamba huyu ni noma. Kwa hiyo hicho kitu ni kitu ambacho kizuri, yani kwamba wanatakiwa wapate elimu yao ya biashara, kwa sababu kuna vitu vingi wasanii wanapoteza. Wengine wanauza katalogi zote.
Nimesikia hiyo habari kwamba kuna watu kibao wanauza catalog.
Wanauza katalogi zote. Sasa ukishauza zote, yani baadaye inakuwa nini?
Unabaki na nini?
Kwa hiyo kuna elimu inatakiwa sana. Na meneja sio meneja tu ukae nyuma. Vitu kama hivyo unatakiwa uvisimamie. Na pia hicho pia ni tatizo lingine ambalo mimi pia lilinifanya pia ni left kwake pia.
Aliuza catalog
Katalogi zote
za ngoma za zamani.
zote hadi hizi zilizotoka. So ukiwa unafanya kazi na mtu ambaye una future kubwa wewe, afu unaona yeye anachukulia.
Sasa aliuzaje kama we ni manager na ukwafi?
Sasa hiyo pia kwa sababu mimi nilikuwa naikatalia. Mimi nilikuwa nakataa, nilikuwa naona haiko sawa kwa muda huu. Nilikuwa ninatamani angeifanya hata kwa baadaye, sio sasa hivi.
Au auze kadhaa tu?
Mimi nilikuwa natamani afanye tu kwa baadaye, sio sasa, sio kwa sasa hivi.
Asiuze kabisa.
Nilivyokuwa natamani kwa sababu zilikuwa zinaingiza digital. Why una haraka vitu vikubwa? Ndio ule usemi nilokuambia pale. Ukiona unataka kuwahi, nenda.
Na peke yako.
Nenda peke yako.
Ukitaka kwenda mbali zaidi, nenda na wenzako.
Hivyo. Ukitaka kwenda mbali zaidi unatakiwa uwe na wenzio.
So ulikuwa na mengi sana ya kuzungumza.
Yako mengi sana, ndio maana niliweka ile kiufupi vile. Kwa hiyo wasanii wengi wanatakiwa wapate elimu. Hilo ndo kitu kikubwa sana.
Yeah, catalog imeniumiza. I hope ana mpango mzuri, yeah?
Ya nahisi sababu sijajua sasa hivi mipango yake. Ni mwaka hatuna maongezi ya kibiashara ya ndani. Tuna maongezi ya ki-friends tu kwamba huyu mimi ni bro wangu, hivyo tunaheshimiana.
Ya kawaida tu ya.
Hatuna vitu vingine.
Mnene, hii ilikufanya ujifikirie mara mbili sana kusaini mkataba na Loni au kutaka kabisa kuingia mambo ya mkataba?
Mimi na Loni tumekubaliana vizuri kabisa mambo ya mkataba. Yapo kabisa mkataba wangu mimi na Loni. So Loni ni msanii pia niseme atakuja kuwashangaza watu wengi.
Na mipango yenu.
Mipango kwa jinsi ambayo mipango tumeipanga na hata hatua ambazo anaenda. Nadhani utakuwa pia mwenye shuhuda. Umemwona alipo nyuma mpaka hapa tutakapofika.
Nipo hapo.
Kuna mabadiliko makubwa tume exchange sana.
Ile project ya ngoma yake kama anaoa hivi, anaoa mshangazi hivi, tayari ulikuwa uko naye kwenye kazi?
Mimi nimeanza Loni kuwa naye kwenye Sifikiri.
Oh, kumbe ni kamuda kidogo.
Mpaka na muda. Ndio maana nasema nimeachana na Mangi muda mrefu.
I like that.
Muda mrefu sana kwa sababu ni mwaka na miezi. Mimi na Loni tumeanza sasa hivi tuna mwaka kama na miezi miwili. Kwa hiyo tumeanza kwenye Sifikiri, tukaja tukatoa Wewe Hapo ile featuring Kontawa. Tukaja tukatoa, tumetoa nyimbo nyingi.
Lakini mko vizuri, hakuna magomvi.
Tuko vizuri, tuko vizuri kabisa. Hatuna shida yoyote na tunatoa project mpya.
Na nawaombea kila la heri kwa sababu kusikia hizi kesi za msanii na manager mpaka inachosha.
Inakuwa sio sawa, si sawa kabisa.
Neno lako zuri ambalo unatamani kushare na Dayoo na wasanii wengine hata wadau wa muziki.
Kitu ambacho mimi naweza nikazungumza kikubwa, wasanii waendelee kujifunza. Alafu pia wasikate tamaa. Game pia ni ngumu, lakini waongeze sana juhudi za kufanya kazi. Hilo ndo kitu ambacho naweza nikazungumza. Pia nawapenda sana kwa sababu ndo wafanyabiashara wenzangu.
Oh yeah. Sahihi.
Hivyo tunaweza nikazungumza hivyo.
Mnene Bamia, asante sana kwa muda wako.
Nakushukuru sana pia.
Umeiongea vizuri sana. Una busara fulani ambazo sikuziwaza kama unazo.
Asante. Hivyo. Ndo hivyo, lazima ukiwa kama kiongozi lazima kuna vitu una.
Unajua mipaka ni wapi na wapi.
Ni biashara.
Thank you so much, my brother.
Asante pia na.
I hope umeelewa vizuri kabisa. Manager Mnene ameiongea vizuri kabisa situation. So wewe ndo judge wa hii situation. Nenda kasikilize interview ya Dayoo, rudi interview ya Mnene, alafu utajudge mwenyewe. Utachokijudge utaniandikia hapo chini. Mimi naitwa Sarafina Jerry, behind the camera Juma Koba, KB Pixel.